Jamani? Kwa sababu ngoja niwaambie kitu kimoja. Kulikuwa kuna mtego, nilikuwa nimewekewa mtego. Mkurugenzi akanipa kijiko kwamba Baba Levo, wale kama hawataki kutoka hivi kawaida, nenda kavivunje vunje. Umeona huo mtego kwamba ni waviziwi wamelala usiku, nije na kijiko nivizoe vibanda vyote nivirundike hapo, ili hao kina mama wajenge chuki dhidi yangu, wanichukie, ule upendo waliokuwa nao kwangu uondoke, wanione mimi kama adui wao. Nikamwambia mkurugenzi, hawa kina mama ni binadamu, wanatafuta riziki kwa ajili ya kuhudumia familia zao. Ukivunja banda lake unamrudishia umasikini mara tano nyuma. Sasa kabla sijavunja, nipe hela nikawajengee kule chini, ili nikivunja banda mama akija kudai banda, namwambia mama usiwe na wasiwasi, lipo pale la kisasa lile pale, nenda kakae pale. Hakutoa hela. Kwa walikuwa wamenitengenezea mtego niingie, na mimi ni mtoto wa mjini, baba la baba, mtoto wa Mwanga, nikauruka mtego, sikuvunja. Lakini nimeshagundua cha kufanya ni kujenga, ni kuijenga lile eneo, kulizungushia ukuta vizuri, kujenga pavement blocks, kuweka mataa kama nilivyofanya kwenye soko la jioni pale. And then wao kina mama wao wenyewe kwa dhamira yao watahama mdogo mdogo kwenda pale kwa ajili ya kufanya biashara zao. Mlole, mimi nataka nimfundishe yule dada akija hapa awe anajua matatizo ya Mlole. Tatizo kubwa la Mlole ni maji, sio maji ya kunywa, ni maji ya mvua, hayanaga pa kwenda. Kwa kila mtu anafungulia maji, anamfungulia mwenzake na huyu anamfungulia mwenzake, inakuwa ni vita. Na maji yanakosa sehemu ya kwenda kwa sababu barabara za Mlole hazina mitaro. That's why kwenye kikao cha baraza la madiwani tulipambana, mimi pamoja na Ruombe pamoja na Kaliango, diwani wa Kigoma mjini, kuhakikisha napata barabara za kutosha za mawe kwa ajili ya Mlole. Mradi wa Belgium ambao ni kilomita 35, kilomita 35 za Kigoma nzima, kata ya Mwanga Kaskazini tumepata kilomita 8 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za mawe. Kilomita 8 nitakuhadithia kwa sura ya kawaida ili usijue kilomita 8 ni kutoka wapi mpaka wapi. Kilomita 8 ni sawasawa na kutoka Mwanga sokoni mpaka Mwandiga na kurudi mpaka Gungu. Sasa hiyo barabara kwa urefu huo tuikatekate ili tuweze kupata barabara za Mlole. Moja kati ya barabara ambayo imenitesa sana katika udiwani wangu, imenitesa sana, mtaa wa Serengeti. Barabara ya Serengeti imenitesa, nimepambana mpaka na Wachina, tumeleta vifusi pale kufukia, kujaribu kuzibaziba, kuona kama watu wangu wanaweza wakapita kwa usalama, lakini bado maji yakija yanabeba kifusi chote yanakishusha shule ya St. James. Njia pekee ya kuitibu ile barabara sio tena kuja kurundika maudongo, kuyatoa maudongo huko mauchafu huko sehemu zingine kuja kuyarundika pale. Njia pekee ya kuitibu ile barabara ni kujenga barabara ya mawe, barabara ambayo ina mitaro ili kuweza kudhibiti maji yasiweze kwenda hovyo, maji yapate mkondo kuweza kuyaelekeza mpaka kwenye korongo ambalo linashuka linaenda mpaka Gungu. Kama mafuriko yakawapate Gungu, utafanyaje? Kwa sababu kila mtu anavutia kwake. Yule diwani wa Gungu, wakati tunaongea kuhusiana kuunganisha barabara ya kutokea Gungu kuja kutokezea kwenye msikiti wa gorofa hapo, yeye akaenda kwa injinia wa TARURA. Oh, unajua Baba Levo ameshapata barabara nyingi za Kisangani kule chini, sasa huku Mlole anataka yeye mwenyewe ndo achukue sifa zote, hii barabara tuishie hapa, kipande kingine tuunge kwenye barabara ya Gungu. Na akafanikiwa unafiki wake, akapiga porojo. Nikamfuata injinia Isa nikamwambia, bana, vipi atuunganishe barabara? Akasema, bana Baba Levo, diwani mwenzako amesema hichi kipande ambacho kimebakia kitakiwa kuja kwako, anakipeleka katika barabara ya chini kule Gungu, barabara huko sijui inaitwa Rusimi, sijui inaitwaje. Basi nikasema hamna shida. Tukaenda kwenye kikao tukakutana na Zito, nikamwambia Nikamwambia Zitto wazi, nikamwambia brother, moja kati ya sehemu ambapo pananitesa mimi tangu nimekuwa diwani, yaani mvua ikinyesha mimi nakaa na wasiwasi, najua muda wowote nitapigiwa tu simu ya maji yameingia kwenye nyumba ya mtu, si vitu gani gani, ugomvi makundi na makundi kuja nyumbani kugonga milango kwamba wamekatiana mipaka. Nikamwambia ni Mlole, naomba unisaidie kuhusu Mlole. Tukakubaliana kilomita 8 za barabara za mawe ziende Mlole. Kwa hiyo barabara zitakuwa kama ifuatavyo. Barabara ya kwanza itatokea hapo kwenye lami, itakunja kona pale, itazunguka kwenda mpaka Minarani, inaenda kudondokea msikiti wa mjini. Nadhani hiyo njia kwa wale ambao mnapita kwa mguu mnaijua hiyo barabara ambayo inapita hapo, unapita pale kwenye minara, unazunguka kidogo, ukishuka unatokea msikiti wa mjini. Hiyo ni barabara ya kwanza. Watu wa barabara hii mtanisamee, mimi sitaki kusema uongo tena, hii itajenga, mtanisamee. Tukitoka pale, barabara inayofuata ni barabara hiyo ya pili hapo, ambayo tunakwenda nayo moja kwa moja inaenda kuunganisha kule mnapaita Mizambarauni. Ni Mizambarauni mnapaitaje? Mwisho kabisa kule mbele Mizambaraweni, ambayo inatengenezwa barabara ya mawe. Mawe, nikisema mawe msije mkajua ni kama yale mawe ya Ujiji. Barabara ya mawe, vitofali vidogo vidogo kama ilivyo stendi mpya au ile barabara ya soko la jioni pale. Ndio mawe ninayozungumzia, vile vitofali, ambayo itakuwa na mitaro, pia itakuwa na taa. Barabara ya tatu ni kutokea msikiti wa ghorofa, kutoka msikiti wa ghorofa kwenda moja kwa moja kuunganisha na barabara ambayo inatokea Gungu kule. Mimi sijajali kwamba nitakuwa natengeneza mpaka kata ya ndugu yangu, lakini najua kuna watu wanakaa huko Mizambarauni, lakini wamejiandikishia kupiga kura kata ya Mwanga Kaskazini. Kuna hizo kura zao na staka. Kwa hakuna namna, tunaifikisha kule. Barabara nyingine, barabara ya nne, tunatokea msikiti wa ghorofa, msikiti wa ghorofa tunakwenda, hatufiki mpaka Sido. Kabla hujafika Sido kuna njia inakata kuja kutokezea msikiti na nili kanisa la Efata hapa. Watu wa Mlole mnaijua hiyo, nadhani mnaipita sana. Tunakwenda mpaka pale, kufika pale kwenye kuna ule mwembe, tunakata kuja kutokezea kwenye kanisa la Efata. Nayo ni barabara ya vitofali pamoja na taa zake. Hii itasaidia maji ambayo yanashuka kwenda mpaka kwenye shule ya St. James, maji ambayo yanashuka kwenda kuharibu hii barabara mpaka kuanza kula hizo nyumba za shirika la nyumba. Kuna mtu amekuja kuniambia eti oh, Baba Levo wewe ndio ulileta kifusi, kifusi kimepeleka maji yanakula barabara. Jamani, hii barabara mimi nakuwa diwani ni korongo, barabara hazipiti, magari hayapiti hapo. Nikajitahidi nikaisafisha vizuri, magari yakaanza kupita, mvua ziliponyesha maji yakaenda kuswagaliza vile vitu vyote nilivyorundika, maji yakachukua vyote. Sasa hivi ni korongo. Tukajaribu kuleta kifusi cha Wachina, tumegombana, wale madereva walikuwa wanataka kile kifusi waende wakakiuze, tukapambana nao kuhakikisha kifusi kinakuja Mlole, tukakirundika pale ili tukisambaze vizuri. Nilipofungwa kwenda gerezani, die na ndugu zake wakaenda wakakisambaza vibaya. Sasa mwisho wa siku limekuwa ni janga pale. Mimi niko gerezani, watu wa Mlole wanakuja, Baba Levo, kile kifusi die kakisambaza, maji sasa hivi yanaenda kuswagiliza nyumba za National Housing. Sasa this time hatutaki tena kubeba maudongo kuja kuyarundika hapo. Ndiyo maana tumekubaliana kwamba tuijenge katika level ya barabara za mawe. Haitafika Sido, narudia tena, kwa sababu kile kipande cha kutokezea Sido pale ni kifupi. Swala la mikopo, nawaambieni wazi, mikopo bila kuwapa elimu wananchi wangu, mikopo ni tatizo. Wakina mama wako hapa wanajua, wote tumeenda, wote hatuna hela, tumeenda kukopa mabena. Unakopa wapi? Siku ukipitisha siku tatu wameshakuja, wanagonga mlango, wanachukua makochi, wanachukua kabati, wanachukua nini. Huyo mama aliyekopa Badala aende hata polisi, anakuja kwa diwani. Diwani, wamechukua vitu vyangu. Jamani, si umekopa? Sasa hiyo heka heka, hiyo heka heka siitaki. Heka heka ya mikopo, sehemu za mikopo zipo, kila mtu, wala sio lazima unichague mimi. Ukimchagua mtu yoyote Mabena unakopa, wala wakifika pale hawakuulizi chama, wala hawakuulizi diwani wako ni nani, wala mbunge wako ni nani. Ukifika pale wanaenda kukagua nyumba yako ndani, una makabati, una nini, wanapiga picha. Wakishapiga picha umemaliza, wanaenda wanakupa mkopo uanze kulipa. Usipolipa wanakuja kubeba hayo makabati. Kwa ni wewe mwenyewe. Hela pekee ambazo nazitafuta kwa watu wa Mwanga, tutafute hela za msaada, hela za bure. Tutafute watu ambao wanataka kuwasaidia wajasiriamali kwa kuwapa mitaji ili waende wakajiendeleze, sio mkopo. Nawaambieni ukweli, ukope ukiwa unajua unaenda kufanyia hiyo hela unaenda kuifanyia nini. Mtu anakopa hela Mabena, anaenda kulipa kwenye kitchen party, sare. Ukishamaliza sare, harusi imeisha, Mabena hao hapo, hela ukuizungusha ni tatizo. Kwa hiyo mimi siasa za mikopo, hata Zitto nimemwambia, siasa za mikopo sizitaki. Siasa za mikopo sizitaki. Kata ya Mwanga Kaskazini vikundi 28, vikundi 28, 6 vya vijana, 22 vya wakina mama vinadaiwa halmashauri. Mkurugenzi anasema eti Baba Levo ongozana na migambo uende ukavionyesha hivyo vikundi vikamatwe. Nikasema umerogwa wewe. Mimi ndo nikupeleke ukawakamata wapiga kura. Lakini ni heka heka. Ni heka heka, ni heka heka. Sasa kwa upande wangu mimi sitaki hiyo heka heka ya mikopo. Sitaki. Tutafute hela ambazo watu watawezeshwa kwa vikundi vyao, watu wapewe hela wakafanye biashara basi. Lakini sio kwenda eti twendeni huku tukakope, ni balaa kubwa. Hiyo ni kweli. Sasa mimi sipendagi uongee kama kasuku na kati unaowaambia ni watu wazima wana akili timamu. Ni zamu yenu na nyie sasa muulize swali tujibiane hapa kwa hapa. Nina jibu ya kila swali lenu na kuhakikishieni nina majibu ya kila swali mlilonalo. Lama sasa inabidi mic. Hiyo mic ni fupi. Yoyote mwenye swali, mwenye dukuduku aje hapa aulize swali lake, tutajibu. Awe anatoka Chadema, awe anatoka CCM.